Washikadau wa Kenya. Kwanza nasikia sasa ati nyinyi mnajitayarisha kwenda Vegas. Na kweli kweli. Na ni January. Na ndio watu tu Christmas watu wametumia pesa. Sasa kuna topic nataka tuongee. Kwanza nyinyi mnaenda Vegas. Unajua ukienda Vegas unapatana na Wakenya wengi. Kuna topic inanisumbua sana sana. Na ni Wakenya mkikuja Marekani. Mimi nikienda nimeenda Walmart, nimeenda Goodwill. Unajua ni ile ile napenda kujuana na watu wa Kenya, napenda kujua watu wa dunia zingine. Sasa nikipatana na Wakenya wananiambia okay, habari eh. Unajua ile kufurahia umeona mtu wa kwenyu, especially ukiwa unaishi city kama mimi kwenye ni wazungu watupu, hakunaga watu weusi isipokuwa mimi. Sasa unajua ukiona mtu mweusi wako una uso inaanza kugrow, unaona kweli haikuagi mimi, haikuagi lonely hivi. Sasa mimi ndio huyo nimeenda Goodwill ile, nimeenda huko, hata si nimeenda ilikuwaga Walmart na hata hakuna watu weusi. Sasa mimi ndio ule, mimi nikaa celebrity juu wananiona si ni mimi peke yake mweusi huko. Nimepatana na mtu anakaa Mkenya. Na hiyo inakuwaga ina happen hivi, unapatana na Wakenya hivi. Lakini shida ni kubwa sana. Ukipatana na Wakenya, ukishajuana umwambie unaitwa nani? Namwambia naitwa Mshamba. Ananiuliza Mshamba nani? Namwambia Mshamba Marekani. Ananiuliza umetoka wapi? Namwambia nimetoka Kenya. Ananiuliza umetoka Kenya wapi? Namwambia Nairobi. Nikimwambia Nairobi hajatosheka, ananiuliza na Nairobi ni pande gani, umetoka pande gani? Hiyo jina imetoka pande gani? Nashindwa ni nini? Ukabila umeanza kunitajia ukabila mimi na nilikuja Amerika mimi nipotelee ukabila. Unaanza kuniuliza ati nimetoka, kwani huwezi tosheka nikikwambia nimetoka Kenya? Ukabila mnaleta hadi Kenya. Ukisikia nimetoka, hata kama nimetoka, ukisikia nimetoka Kisumu ama Moshadha, itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Mimi nimechoka na watu saa zote kushida akiniuliza ati nikikwambia mimi ni Mshamba Marekani, nimetoka Nairobi. Wacha kushida ukiniuliza nimetoka wapi, ati lugha yangu tunaongea wapi. Mimi nimechoka sana. Sitaki kusikia hizo maswali tena. Mtu aishi maisha yake. Mimi ni Mshamba Marekani na nimetoka Kenya. Mimi ni Mkenya. Sitaki kusikia ukabila mnaleta hadi Amerika.